Kwa nini zakat na sadaka wakati ya shida na wakati ya mitihani inakuwa na uzito zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, inakuwa na malipo mkubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anasema ndani ya Qur'an, anasema la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatala ulaika a'zama darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hawawe sawa vikundi mbili, wote Waislamu, vikundi viwili za Waislamu wote wako katika fisabilillah, wote wanatoka fisabilillah, wako katika fisabilillah, lakini kikundi moja ikatoa mali zao kabla al-Fatih na kikundi ya pili ikatoa mali zao baada al-Fatih. Baadhi ya wanachuoni wanasema ilikuwa ile Fatih hapo ilikuwa ni victory, ilikuwa ni victoire ama victory ya Fatihi Makka, victoire ya Makka, Makka kuwa chini ya Uislamu. Na baadhi ya wanachuoni wanasema ilikuwa ni victory ama ilikuwa ni ufunguo, kufunguliwa kwa Fatih Khaybar. Ilikuwa ni Khaybar, ilikuwa ni miji ilikuwa ikimilikiwa na Mayahudi. Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema kama alinua daraja waliotoa uwezo wao, mali zao, zakati zao walizitoa wakati ya kabla haijafunguliwa, hawajapata fatah. Lakini wote vikundi zote mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawalipa. Lakini kikundi waliotoa kabla al-Fatah Mwenyezi Mungu akakuwa amewalipa malipo yaliyokuwa juu zaidi na kuwainua daraja zaidi. Kwa nini wanachuoni wanasema? Wanasema kwa kuwa Waislamu kabla al-Fatah Waislamu walikuwa na hali ya unyonge, walikuwa na umaskini, walikuwa wakiishi kwa shida kubwa sana. Lakini baada al-Fatah, baada ya kupata ile victory na baada ya Fatah, Uislamu ilikuwa ishakuwa pana, Uislamu ukakuwa na uwezo, Uislamu ikakuwa na economy, Uislamu ikakuwa na matajiri, na Uislamu maisha yao ikarudi ikaboreka, kuwa maisha yao ikakuwa mazuri. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalipa zaidi waliotoa uwezo wao, waliotoa zakati, waliotoa sadaka zao kabla hawajapata ile victory, kabla hawajapata ile fatahi, basi Mwenyezi Mungu akawainua daraja. Na sisi hali kama tunayo kwa leo, hii balaa, na Mwenyezi Mungu atuondolee balaa yoyote na mitihani yoyote. Balaa tunao kwa hivi ni corona, COVID-19 au COVID-19. Hii ni katika babala na katika waba na katika epidemi zenye Mtume katutahadhari nazo na katutahadhari na katuhusia tubaki manyumbani kwetu. Sasa kwa hali kama hii, Waislamu wote wako manyumbani, Waislamu wote hakuna yeyote anafanya kazi. Kila mwenye alikuwa akifanya kazi leo ekonomi yake inapunguka, chakula zinaisha nyumbani. Basi kutoa zaka, kutoa sadaka, hali kama hii katika wakati wetu kama hii, basi ni zaidi itakuwa na ujira na malipo kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kutoa kusubiri zakati wakati wake, utaitoa wakati wake, au kusubiri mwezi wa Ramadhani upate kutoa sadaka ama upate kusaidia Uislamu kufanya mambo mazuri katika Ramadhani. Hii ni wakati ya kufanya mambo mazuri. Angalia wa ndugu zako Waislamu katika mji wako, angalia Waislamu wa jirani wako, angalia Waislamu wa ndugu zako walikuwa mbali, wote wako manyumbani, hawana chakula, hawana kitu yote, wengine wanaendelea kuteswa, wengine kabla ugonjwa wanakufa na njaa. Ni wakati ya kusaidizana, ni wakati ya kuwa kitu kimoja, ni wakati ya sisi Waislamu kuungana na kuwa na unity, tuwe na nguvu. Unity ndio inajenga nguvu. Na wewe na mimi ikiwa tunataka tuingie katika ile aya Mwenyezi Mungu anasema ulaika a'zama darajata min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Tukitaka kuingia katika ile aya Mwenyezi Mungu anasema hakika wao wale waliotoa mali zao wakati ya shida, wakati ya mitihani, wakati ya tabu, wakati ya kunao matatizo, wale ndio Mwenyezi Mungu kawainua daraja, wale ndio Mwenyezi Mungu kawapa ujira na kawapa mambo mazuri zaidi.
Mwenyezi Mungu atujalie sisi wote tuwe katika hii, tusisubiri Ramadhani tufanye kheri tu. Kwanza hivi sasa tuanze kutoa kheri, tusaidizane. Mwenye alikuwa na zakati asisubiri mwezi kadha, asisubiri mwezi fulani ili akuje kutoa zakati yake wakati wake, lakini akatoa zakati yake kabla, itakuwa ni bora zaidi. Nikafika ile date, ikifika ile tarehe huwa anatoa zaka, basi atahesabu tu, lakini itakuwa ametoa na ameingiza katika aya Mwenyezi Mungu kawainua daraja.